Simba waibuka kuwa washindi wa goli 3-1 na bado sisi tuko Kariakoo Msimbazi tukiwauliza mashabiki watuambie kwamba mechi wameionaje, mashabiki wa Simba imekuwaje? Kipindi cha kwanza kuwa 1-1 na kipindi cha pili kufanya mabadiliko ya kushinda goli 2 ikawa goli 3-1. Hii ni Kitenge TV, cha msingi zaidi kuwa na sisi karibu ili kupata habari za michezo, kuwa karibu na sisi, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia nenda kwenye Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Maulidi Kitenge au Kitenge Maulidi au Kitenge TV. Kwenye Twitter ni @mshambuliaji. Kaa na sisi karibu ili upate matukio yote ya michezo. Tuko Kariakoo Msimbazi tukijua kile ambacho mashabiki wanakisema baada ya mchezo huu kuisha, Simba kupata ushindi wa goli 3-1. Hii ni kama salamu ya tarehe 8. Wape salamu, wanasemaje mzee? Vyuma vimeumana.
Mimi naitwa Asmani Mhando, Vuvuzela Tawi. Mechi ya leo tunamshukuru Mungu, ni game nzuri, ilikuwa game nzuri sana. Ilikuwa na ushindani, lakini mwisho wa siku tumeweza kufanikiwa kupata point 3. Ingawa Dodoma Jiji unaona kabisa wana ushindani, unauona, lakini mwisho wa siku timu bora ni timu bora tu. Kwa hiyo Simba ni timu bora na tuko vizuri, tumefanikiwa kutokana na mipango yetu na uwezo.
Kipindi cha kwanza wame maintain mchezo 1-1. Ilikuwaje kipindi cha pili? Makosa yalikuwa ni nini?
Ni uwezo wa Simba. Unajua Simba ukiifuatilia, ukiangalia Simba una shaka kwa sababu ni timu ambayo iko tayari kwa mashindano ya aina yoyote. Kwa hiyo kipindi cha pili walizidiwa kutokana na Simba kuwa na wachezaji wenye uzoefu mkubwa, timu yenye uwezo mkubwa wa kucheza kutokana na mazingira yoyote. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba tuliwazidi kwa sababu Simba ni timu bora na tulikuwa na tuna wachezaji wenye uzoefu mkubwa wenye kuweza kumudu game ya staili yoyote. Kwa hiyo tuliwazidi kupitia hapo uzoefu na uwezo wa timu kwa ujumla.
Je, mtashuka kileleni?
Sio rahisi kushuka kileleni kwa sababu tuna malengo yetu. Tulikuwa tunatafuta namna ya kukaa pale kileleni. Tumeshakaa. Mshikamano utaendelea kuwepo, vijana wetu watapambana. Tunaamini tumeshakaa kileleni mpaka mwisho wa ligi ya Vodacom.
Mzee, hapo ulikuwa na mawazo gani wewe?
Mimi mawazo yangu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Naona, lakini mpaka sasa hivi mimi najihesabu ni bingwa kwa sababu yoyote atakayeingia mimi nachapa tu, hata Yanga mimi nachapa tu. Hasa mimi namtaka Yanga. Wote nitamaliza na Tarehe 8 namuua mimi.
Tarehe 8.
4-0 namuua mimi.
4 bila.
4-0, ili waambie watu kabisa nampiga mimi 4-0 Yanga. Mimi naitwa Saidi Juma Ayubu, tawi la mpira na maendeleo, Amsha Popo. Wale mimi nawaua 4-0 Yanga. Kama wapo hapa nilipo wajielewe. Kikosi cha Simba sasa hivi kinaua yoyote yule. Akibakishi kile, kinaua yoyote tu. Hivi sasa mimi sitaki kucheza na hawa watoto. Namtaka huyo anaojifanya yeye anajua Yanga, nataka kumumua kabisa.
4 bila. 4 bila.
4-0 hiyo nakwambia. Hivyo mimi natoa hapa salamu zao hizo ni 4-0 nawapiga mimi tarehe 8. Alafu ule tutusalao ule kocha nitamfukuza tena. Amenifuata huku Tanzania atafukuzwa tena. Kwa sababu kule nilimpiga kule akafukuzwa akanifuata tena huku. Kwa hiyo mimi nammaliza.
Leo umeshuhudia mechi ya Simba na Dodoma Jiji na Simba wameibuka kuwa washindi wakiendeleza ushindi wao. Wewe ikiwa shabiki wa Yanga, hii inakupa picha gani kwa tarehe 8?
Kwa kifupi mechi ya tarehe 8 ya watani wa jadi, ile mechi huwezi kuichukulia kwa kufananisha Dodoma Jiji na timu nyingine. Mechi ile ni big mechi. Timu ya Yanga hata kama ni mbovu, lakini anapokutana na Simba, Simba mwenyewe anajua mziki wake uko vipi. Kwa hiyo huwezi kusema ukakompea jinsi alivyocheza Dodoma Jiji ndivyo atavyocheza Yanga. Yaani siku akicheza na Yanga atakuwa na discipline kubwa. Yule mkubwa mwenzie, unapopambana na mwana mwenzio useme unaenda kumpiga, unaenda kupigana. Kwa hiyo tarehe 8 yeye aandae kilio tu.
Wamesema kwamba wanapiga magoli 5
Matano hawana uwezo. 5 uwezo wa kumfunga Yanga hana. Yeye kama ushindi wa kawaida unaweza kupatikana kwa sababu mpira una matokeo matatu. Lakini sio kwamba achukulie kwamba Yanga imepoteza mwelekeo kwamba anajua kwamba anaweza kumpiga goli 5. Hana uwezo wa kupiga goli 5. Hilo nakataa kabisa.
na kuwania ubingwa.
Ubingwa kwa hesabu zilizopo tunahesabu kwamba sisi tushapoteza. Cha msingi tunawekeza nguvu kwenye FA.
Kwa hiyo Simba tarehe 8 unawaambia nini sasa? Unawapa salamu gani?
Yeye achukue ubingwa, sisi tunamkamua kama kawaida.
Goli ngapi?
Yaani ile kuanzia 2 kuendelea.
Wale wamesema 4 bila.
Hawawezi. Wawe tayari kujiandaa kipigo kama kawaida.
Tarehe 8 hatoki mtu.
Tarehe 8 hatoki mtu. Kama ile mkuki wa sumu ule.
Basi tarehe 8 ajiandae.